Maana kifo kwetu hakitishi, ni afadhali kufa kuliko kuona mateso ambayo anapitia baba yetu, ambaye kwetu sisi ndo tunaona yeye ni sababu ya sisi kujua Mungu, yeye ni sababu ya sisi kutoka kwenye kifo kibaya cha kufia gesti, yeye amekuwa sababu ya sisi kutoka kwenye vifo vibaya vya ulevi vya kufia vilabuni. Ni afadhali tukafa pamoja na yeye, lakini tukiwa na Mungu na tukiwa kwenye haki. Kama kumuondoa Mbarikiwa, mkijua kuwa mmeondoa kero, mtakuwa hamjaondoa kero yoyote na mtakuwa hamjasolve chochote. Bado tutaongea. Ni heri tukafa tukiwa tunaongea, ni heri nikafa nikiwa ninaongea na bado nitahoji tena na tena, baba yangu amekosa nini? Yuko mahakamani, amekosa nini? Kosa lake ni nini? Kosa lake ni nini? Lisemwe wazi wazi. Kama ni kuhukumiwa, hukumiwe kwa haki. Akihukumiwa pasipo kujua sisi kwamba amekosa nini, bado tutawakera na tutahoji amekosa nini. Akifa bado nitahoji baba yangu amekufaje, kufaje? Kumuua au kumdhuru au kumfunga Mchungaji Mbarikiwa kwa kujua kuwa mtakuwa mnaondoa kero ya kuongea ongea kwake, itakuwa haina maana kabisa, mtakuwa hakuna mlichokifanya, kwa sababu tayari tupo watu ambao tayari tushainywa roho yake yote, tushaimeza roho yake, ambao tayari akili zetu zimeshaharibiwa tayari na maneno yake, akili zetu zimeshaathirika tayari na maneno yake, na tumeshajua ya kwamba kile ambacho anakiongea ndio binadamu, kile ambacho anakitamka ndio mtu kabisa aliyeumbwa na Mungu, ndivyo anavyotakiwa kuishi. Tumeshaelewa kabisa. Na Mbarikiwa alitupokea watu ambao tulikuwa na uchungu mioyoni mwetu, ambao tulikuwa na huzuni, ambao tulikuwa tumejikatia tamaa ya kuishi, ambao tulikuwa tumechoka maisha, watu ambao tulikuwa tunatamani kujinyonga, tulikuwa tunatamani atokee yoyote, hata atuue tu bahati mbaya, kwa sababu kujiua ni kama ilikuwa inasemekana ni dhambi na unaenda moja kwa moja jehanamu. Tulikuwa tunatamani atokee yoyote, na ndio maana tulikuwa tunafanya maovu, tulikuwa tunafanya umalaya, yani unatamani ukafie popote pale, kwa namna ambavyo tulikuwa tumejikatia tamaa. Lakini leo hii tukiwa tumemjua na Mungu tayari, tukiwa tumejua na maisha ya haki na haki ni nini, tukiwa tayari tumeishi katika yale maisha ya unyofu, ambapo kifo tayari kimekuwa hakitishi kwetu kama zamani. Tulikuwa tunatamani kufa kwa sababu tumechoka maisha, kwa sababu tumejikatia tamaa, lakini tulikuwa hatuoni mbele. Hata tukifa tulikuwa tunaogopa kwamba tunakwenda jehanamu. Lakini kwa sasa hivi ambapo tunajua kabisa tunachokifanya sio, yani hatufi katika uovu. Tunachojua kama kuna kufa, basi hata tukifa bado kuna maisha baadaye yatasoma, na tunajua kama yataishi, na hata majina yetu hayatakuwa kama zamani kwamba tungekufa tukasema kuna malaya mmoja hivi amekufa. Lakini kwa sasa hivi tunajua hata kama tutakufa basi tutakufa katika haki. Basi kwa sasa hivi tunasema kwamba kumuondoa Mbarikiwa, kumfunga, kumuondoa, kumuua au kumdhuru kwa vyovyote vile, mkijua kama mnaondoa kero duniani, yaani hamtaki kukereka, basi mtakuwa mmechelewa sana, mtakuwa mmechelewa sana, maana tayari naye kashatengeneza kero zingine huku ambazo zitakuja kuwakera tu, kwa sababu akiwa jela bado tutaongea na tutahoji kama tunavyohoji leo, na hatujibii baba yetu kakosa nini. Tutahoji hata akiwa jela, tutawakera zaidi. Hata kama mtatutawanya tu, yani mtatuondoa hapa kanisani kwamba tutatawanyika, hamtakiwi kuwepo hapa, lakini popote pale ambapo tutakuwepo bado tutahoji. Niseme kama mimi bado nitahoji baba yangu amekosa nini, kama nilivyouliza kwenye wimbo wa kwanza kwamba amekosa nini baba yangu, na bado nitazidi kuhoji tena na tena kwamba amekosa nini. Je, kosa lake ni kutusaidia sisi ambao tulikuwa tunadanga? Je, kosa lake ni kuwasaidia wavuta bangi? Je, kosa lake ni nini? Ni kuwasaidia wavuta bangi bila kibali? Je, Kosa lake ni kutusaidia ambao tulikuwa tunadanga, ambao tulikuwa tunajiuza bila kibali. Mambo mengine ni huwa tunajiuliza kama mtu kumsaidia mtu au mtu kumwokoa mtu ni mpaka apate kibali. Yaani mtu kumpa mtu msaada ni mpaka mtu apate kibali. Yaani sawa sawa na jirani, hata leo jirani yangu kuja kuniomba unga ni mpaka awe na kibali, kwamba ngoja nikaombe kibali serikalini kwamba nikupatie unga, na yeye akaombe kibali kwamba nataka nikaombe msaada wa chakula sehemu fulani. Na hivyo hivyo pia hata kwa ukiangalia yule mtu ambaye anaitwa Majaliwa, yule kijana ambaye aliokoa wale watu waliopata ajali ya ndege, ambao wanasema kwamba aliokoa watu waliokuwa kwenye ajali ya ndege. Yule mtu aliomba kibali kwa nani kuwatoa wale watu ambao walikuwa mle? Aliomba kibali kwa nani? Aliomba kibali gani kwa serikali? Na mbona hakupewa kibali na serikali kwamba akaokoe watu? Na bado alipongezwa sana, alipata pongezi kadha wa kadha. Alipata pongezi ya fedha, alipata pongezi sijui mara anaenda huku, mara anapelekwa huku. Je, kosa la Mbarikiwa ni lipi mpaka anapitia visanga vyote hivi, mpaka anapitia yote haya anayoyapitia? Kosa lake ni lipi? Je, kosa lake ni kutusaidia sisi? Ina maana serikali huwa inafurahia wale wanaojiuza kule barabarani? Serikali inafurahia wale makahaba ambao wanajiuza barabarani? Je, serikali inafurahia wale wanaovuta bangi? Maana hiyo ndo kazi ambayo ameifanya Mbarikiwa. Je, kosa lake ni lipi mpaka yote haya yanakuwa yanamkuta? O, anaongea sana, ni mkaidi, anaongea sana. Ndivyo imani yake na ndivyo Biblia inavyomhusu katika Isaya 58. Biblia inasema kwamba piga kelele usiache, waambie watu makosa yake. Je, kosa lake ni kuambia wale wanaokosea? Maana ni kweli yeye anaongea, haijalishi una cheo gani, yeye anaongea. Je, kawakera kwa sababu anawaambia hapa mnafanya vibaya, kuwasemea wale ambao wanakuwa wanaumia kwamba labda hao wapewe haki yake, wala kina Ramadhani, kuwasemea hayo ndio kosa lake? Kosa lake ni lipi ambalo amekuwa anakosea? Ni lipi? Kama ni kuongea na kama hata ana hatia, kwa nini basi hilo kosa lake lisiwekwe hadharani? Mpaka anakuwa anafanyiwa vitu vya ajabu ajabu, figisu figisu za ajabu ajabu, mara anazungushwa sijui mahakamani. Amekosa nini? Kosa lilo kosa ni lipi? Si mtuambie basi watoto wake tu tunajua. Si mtuambie basi ili na sisi kama watoto wake hapo ndo tujuage kama tutamwacha kwa hayo makosa yake hayo makubwa sana ambayo yanamgharimu mpaka yote hayo yanagharimu kupoteza mtoto. Ni kosa lipi? Ni kosa lipi ambalo ni kubwa kiasi hicho ambacho mpaka yeye anapitia maumivu makali kiasi hicho, maumivu ya moyo kiasi hicho, mpaka anaumizwa kiasi hicho? Kosa lake ni lipi ambalo mpaka labda anakuwa hastahili hata kuwepo duniani? Ni kutusaidia sisi ambao tulikuwa waovu, ni kupunguza uovu kwenye jamii, ni kupunguza wavuta bangi kwamba labda walikuwa wanatija sana. Ni kama alivyosema askari mmoja kule akasema kwamba wewe ukisaidia hao watu, sisi askari tutafanya kazi gani? Je, ndo kosa la Mbarikiwa hilo? Ndo maana anapata yote hayo? Kama watoto wake tunatamani kujua amekosa nini, na kama kosa lake ni kuongea, kama kosa lake ni kuongea maumivu ya watu, kama kosa lake ni kutetea raia, basi hata akiondoka, hata akiwa jela, mjue ya kuwa hamjapunguza tatizo, bali ndo kwamba hata wale ambao tulikuwa tumenyamaza mtatufanya tuongee tena na tena, na hata wale ambao wako nyuma ambao hawasikiki mtafanya wachomoke na kuongea tena na tena. Hatutazibwa midomo kwa kumuumiza baba yetu. Natumaini, na niliongea hata hapo nyuma kuwa hata wale watu Wayahudi walipokuwa wakimuua Yesu walikuwa wanajua kuwa wanakomesha tatizo, lakini halikuwa suluhu kabisa, haikuwa ni suluhu kabisa. Suluhu ilikuwa ni kuondoa kina Petro kwanza. Suluhisho ilikuwa ni kuwaondoa vile vimelea vile ambavyo tayari vilikuwa naye muda wote. Walipomuondoa akijua kwamba amepata suluhu, lakini bado injili iliendelea kusimama, bado waliendelea kuibuka watu, waliendelea kuibuka kina Petro, na hata waliponyamazishwa kwamba msiseme kwa jina hili tena, je, hatukuwakataza? Walimuua vibaya Yesu, walimsulubisha kifo cha aibu, uchi wa mnyama, wakijua ya kuwa wanawanyamazisha na hao wengine ili waogope kusema, waogope. Ni kweli walitawanyika wale wanafunzi wa Yesu, ni kweli walitawanyika, lakini haikuwa ni sababu ya wao kunyamaza, kwamba waache kuongea kile wanachokijua, kile kilichowasaidia. Haikuwa ni sababu kabisa. Hatutaacha kuongea, Hatutaacha kusema, maana tumeokolewa kwa kuongea. Tulimsikia Mbarikiwa anaongea mtandaoni, tulimsikia Mbarikiwa anaongea redioni, tulisikia Mbarikiwa anaongea mitaani, na ndipo tukaamua kumfuata. Hivyo na sisi tunajua vile tulivyosaidika, na sisi kama shukrani yetu kwa Mungu bado tutaongea tena na tena, kumnyamazisha, kumzima kwa namna yoyote ile, kumweka jela, kumpatia maumivu yoyote yale, hata kwa kumtisha kwa vyovyote, kumweka jela, sijui kumuua, hakutafanya sisi tunyamaze, ila kutafanya tuwe na kidonda. Maana mpaka sasa tu kuondokewa na wokovu, niseme kama mimi alikuwa ni askari pamoja na mimi, alikuwa ni fighter pamoja na mimi, hata kama aliponzwa na nyimbo, basi kuna nyimbo ambazo hata mimi nilikuwa tena naweza nikasema labda hata mimi labda pia ni sababu, kwa sababu alikuwa ni mtoto mdogo, hakujua chochote, lakini mimi nilikuwa sema mdogo wangu, kwa hiki kinachoendelea katika nchi, twende na sisi tukaimbe hiki hapa, twende na sisi tukaongee hiki hapa, twende tukaongee mtaani kile ambacho tumesaidika, kama vile wanavyofanya wazazi wetu, tumesaidika, basi twende tukaongee na hiki. Kuondoka kwake, kuondoka kwa wokovu hakujafanya labda Mbarikiwa anyamaze. Kama kuna watu walijua kuwa atanyamaza, hajanyamaza. Na hivyo hivyo atakapoondoka Mbarikiwa, atakapokuwa jela, basi itakuwa ni sawa na kidonda ambacho kimetiwa pilipili. Hatutaacha kuongea. Niseme hasa mimi sitaacha kuongea. Kati ya watoto wa kike ambao watakuwa wakisikika sana na ambao watawakera sana, watawakera sana, basi ni mimi nitawakera sana nikihoji baba yangu amekosa nini. Akifa nitahoji amekufa kwa sababu gani, amekufa kwa ajili gani. Ni kweli kabisa yeye amekuwa akitutuni kwamba wanangu, hiki msiongee, hiki hapa, maana kuna mengi hamna uhakika nayo, hiki msiongee. Lakini atakapokuwa hayupo, tutakuwa hatuna refa tena, tutakuwa hatuna kocha tena ambaye ataweza kutukochi kwamba hiki fanyeni na hiki msifanye. Bado tutaongea sana, na sisi tutatamani kufa kama alivyokufa. Na kama kuongea kwa Mbarikiwa ndo kutakakopelekea kifo chake, basi kuna wengine tunatamani na sisi, na tunatamani tungekuwa tunayajua mengi kama anavyoyajua yeye, ili na sisi tuweze kuongea sana, ili kabla madhara yoyote hajampata yeye, basi atupate sisi. Wakati mwingine huwa nafikiria, nasema ikiwa serikali na watu wake, watu wa serikali wanatuchukia kiasi hiki, maana tulipokuwa tunaiba tulipigwa huko, tulikuwa tunapigwa, tumeiba. Kwa nini mmeiba? Tulipokuwa tunazini, tunaenda kujiuza barabarani, mnakamatwa, mnapelekwa selo. Kwa nini mnajiuza? Yani kila tunachofanya unakuta ni tunakimbizwa na kupigwa. Kwa nini mmefanya hiki? Tukajua hayo ni makosa, na tumekuja huku kwa Mungu na kwenyewe ni kwa nini mnasali? Yani kwa nini mnasali? Hata kusali na kwenyewe, kwa nini mnasali bila kibali? Tulijiuza bila kibali, tulienda kuiba bila kibali. Kule tulijua tunafanya makosa, na huku kosa letu ni nini? Kosa letu ni kumwabudu Mungu. Kosa letu ni kuacha kudanga. Kosa letu ni kuacha umalaya, kuacha bangi. Kosa la Mbarikiwa ni nini? Hatutaacha kuongea, maana tunajua tusipoongea kurudi kule nyuma itakuwa ni rahisi sana. Wakati mwingine basi tunatamani kabla halijampata Mbarikiwa lolote, si mwanze na sisi. Wakati mwingine huwaga yanakuwa ni maombi yetu kwa Mungu kwamba Mungu, hatukulazimishi utusaidie, lakini huwa tunaomba basi tunawaomba kwa sababu tunajua mnatuchukia sana. Tulipokuwa ovu mlituchukia, na leo hii tumebadilika, bado mnatuchukia. Kwa sababu kama serikali ingekuwa haituchukii watu wa kikosi kazi, baba yetu asingepitia yote haya, asingepitia yote haya, asingepitia yote haya, asingepitia maumivu anayoyapitia kwa sababu ya kutusaidia sisi, asingepitia haya anayopitia, isingemgharimu yote haya ambayo anapitia. Lakini tunajua ni kwa sababu mnatuchukia sana, mnatuchukia, tulichukiwa tukiwa huko uraiani. Si basi ni bora wakati mwingine tunaomba tu, basi tunaomba hata ikiwezekana, kama ikiweko njia yoyote ambayo inawezekana kutuondoa wote kwa pamoja, wote kwa pamoja, yani wote kwa pamoja. Wakati mwingine basi hata wakatengwa wale ambao wanatamani kuishi, wakatengwa. Lakini wakati mwingine huwa naomba Mungu kwamba Mungu, ile ajali ile ya pale na Mbalala ile, kwa nini kutuondoa wote sisi ambao tulikuwemo mle? Ulikuwa ni wakati mzuri sana ambapo tusingepitia haya.
Tusingepitia maumivu haya ya mioyo ambayo tunapitia sasa hivi. Kama kuna mtu alitengeneza ajali kama ile, basi naomba huyo mtu aje, yani ije itokee tena, ije itokee tena wakati tukiwepo, yani na mimi nikiwepo mle, tengeneza tena kitu kama kile. Au wakati mwingine wao naomba watoke tu wale, watoke tu wale, yani waje watolewe tu wale watu ambao wanatakiwa watoke, ambao wanatamani kuishi. Lakini kuna wengine tunatamani mtulipue humu humu, mweke tu hata bomu litulipue pamoja na Mbarikiwa, tunatamani iwe hivyo. Lakini kumuondoa peke yake, mtakuwa hamjaondoa kero. Mtakuwa, ingawa najua hata kwa kutuondoa tu, mkituondoa Mbeya, mkitulipua Mbeya, tunajua bado mtakuwa mjasolve chochote. Bado wapo watu wataongea, wapo watu, kwa sababu vimelea vimekuwa ni vingi sana, vingi sana, vingi sana, vingi sana kuliko chanzo. Mtakuwa hamjasolve chochote, mtakuwa hamjaondoa kero, mtakuwa hamjaondoa kero ya kutotaka kumsikiliza Mbarikiwa. Bado mtatusikia, na ndio maana mnasema hawa wanafanana na mama yao, sauti kama mama yao, sauti wanavaa kama mama yao, sura kama mama yao. Hatutafanana sura tu, na hatutaki tufanane sura tu, tunatamani tufanane kila kitu na baba yetu pia. Tunatamani kama mama yetu ambapo anavyomfuata baba yetu, sisi watoto wa kike, kama mama yetu ambavyo anapambana pamoja na baba yetu, ndivyo tunavyotamani tuinywe roho yake. Mimi natamani niinywe roho yake yote, niimeze roho yake yote, anachokifanya na mimi nikifanye, na kifo atakachokufa ndicho natamani na mimi nife wakati wowote, na hata itokee sana wakati wowote, natamani ije itokee. Hata basi kama itatokea kuna kumteka baba yangu nikiwepo pamoja na mimi, basi mtakuwa wa kwanza mimi kunipiga risasi. Mtakuwa mmenirahisishia sana, mtakuwa mmetusaidia sana. Niseme kama mimi, mtakuwa mmenisaidia sana, mtakuwa mmenisaidia sana. Maana kifo kwetu hakitishi, ni afadhali kufa kuliko kuona mateso ambayo anapitia baba yetu, ambaye kwetu sisi ndo tunaona yeye ni sababu ya sisi kujua Mungu, yeye ni sababu ya sisi kutoka kwenye kifo kibaya cha kufia gesti, yeye amekuwa sababu ya sisi kutoka kwenye vifo vibaya vya ulevi, vya kufia vilabuni. Ni afadhali tukafa pamoja na yeye, lakini tukiwa na Mungu na tukiwa kwenye haki. Kama kumuondoa Mbarikiwa, mkijua kuwa mmeondoa kero, mtakuwa hamjaondoa kero yoyote na mtakuwa hamjasolve chochote. Bado tutaongea. Ni heri tukafa tukiwa tunaongea, ni heri nikafa nikiwa ninaongea, na bado nitahoji tena na tena, baba yangu amekosa nini? Yuko mahakamani, amekosa nini? Kosa lake ni nini? Kosa lake ni nini? Lisemwe wazi wazi. Kama ni kuhukumiwa, hukumiwe kwa haki. Akihukumiwa pasipo kujua sisi kwamba amekosa nini, bado tutawakera na tutahoji amekosa nini. Akifa bado nitahoji baba yangu amekufaje, kufaje, amewakosea nini? Bado tutahoji tena na tena, amekosa nini? Amen.